Haleluya.
Amen.
Kuvunja viti vya enzi vya shetani.
Amen.
Viti vya enzi ni nini?
Amen.
Viti vya enzi vya shetani ni mahali akaapo shetani ili kuwahukumu watu wa Mungu.
Amina. Amen. Amina.
Unapoona kuna mahali unapitia, ujue kuna kiti ambacho kilitoa hukumu kwamba huyu apite katika mateso hayo.
Amen. Amina. Amen.
Kama kuna ugonjwa uko ndani yako, ujue kuna kiti cha enzi kilitamka kwamba huyu awe na ugonjwa huu.
Amina. Amen. Amina. Amina.
Kama kuna jambo lolote baya katika maisha yako, ujue kuna kiti kilitamka kwamba huyu apitie mahali hapo.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Sema amina mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Tunaona kanisa la Pergamo walikuwa ni watu ambao wengine wanamwabudu Mungu katika roho na kweli, lakini wengine wana viti vya enzi vya shetani.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Kazi yao walioenda pale ni kwenda kuharibu huduma, ni kwenda kuvuruga watu wasipokee nguvu za Mungu.
Ndio. Amen. Amina.
Mchungaji wa kanisa la Pergamo alikaa kwenye kiti cha enzi cha shetani.
Amen. Amina.
Mungu anamwambia Yohana, napajua ukaapo, unalitaja sana jina langu, unalishika sana neno langu, lakini ulipokaa ni kwenye kiti cha enzi cha shetani.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Sema amina mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Mahali unapoabudu, mahali unapoomba, usifikiri hakuna shetani.
Amen. Amina. Amen.
Shetani kazi yake ni kufuata waabuduo halisi wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli, ili kuvuruga kile ambacho wanamuomba Mungu kisifanyike.
Ndio. Amina. Amen. Amina.
Na shetani anahamishia kiti chake pale ili kuhakikisha anavuruga watu wasipokee kwa Mungu.
Amen. Ndio. Amina. Amen.
Kiti hiki kinaweza kikakaa mahali popote, kinaweza kikakaa ndani ya mtu, kinaweza kikakaa ndani ya vitu.
Amina. Amen. Amina.
Ukakaa kwenye kiti hapo, ukakuta kuna kiti cha shetani.
Amen. Amina.
Kiti kinaweza kukaa kwenye madhabahu, shetani akakalia pale.
Ndio. Amen.
Kiti kinaweza kikakaa kwa mtu mwanamke ama mwanaume, anakuwa anaabudu pamoja na wewe, lakini ndani yake ni kuna kiti cha shetani.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Sema amina mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Sema amina mpaka wachawi wako wapigwe.
Amina.
Hatima za watu huwa zimeshikiliwa na viti hivi vya enzi vya shetani.
Amen. Amina. Amina. Amen.
Unapoona unapambana sana lakini hakuna matokeo katika uchumi wako, unapambana sana lakini hakuna matokeo kwenye huduma yako, ujue kuna kiti kimeshaamuru kwamba usisonge mbele kwa habari za huduma yako.
Ndio. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Sema amina yenye ushindi kabisa.
Amina.
Tunaposema kiti, kiti hiki kiko hapa, kinajulikana kwamba Kuhani Sila ndio anakalia hichi kiti.
Amen. Amen. Ndio. Amina.
Sema amen.
Amen.
Lakini Kuhani Sila akitoka akakaa mtu mwingine, atatumia mamlaka ya kiti.
Ndio. Amen. Amen.
Si kwamba atakuwa kama Kuhani Sila, lakini atatumia mamlaka ya kiti kwamba atakachotamka kitasikilizwa, kwa sababu kiti alichokuwepo nacho ndicho kimetamka.
Amina. Amen. Ndio. Amen. Amina.
Sema amina.
Amina.
Unapomuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ana viti vitatu.
Amen. Amina.
Ana kiti cha uwenyekiti wa chama, ana kiti cha uraisi.
Amina. Amen.
Sema amina.
Amina.
Ana kiti cha uraisi ambacho anaongoza Jamhuri ya Tanzania pamoja na Zanzibar.
Amina. Amen.
Sema amina.
Amina. Amina.
Atakapokalia kwenye kiti cha chama, yale atakayotamka atatamka kwa sababu ni kiti cha chama ndio kimetamka.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Akirudi kwenye kiti cha urais atatamka kwa sababu yuko kwenye kiti cha urais, na hakuna atakayepinga kwa sababu kiti kimesema.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Unapoona wachawi wanaloga hawawezi kujizuia, ni kwa sababu kiti kimesema kwamba Urio ahakikishe anakamatwa uchumi wake mpaka atakapokufa.
Ndio. Amen. Amina. Amen. Amina.
Na hata ukiwakemea, hata ukishusha moto, hawa watavumilia ule moto kwa sababu kiti kimetamka.
Amen. Ndio. Amen. Amina.
Sema amina mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Kiti kisiposhughulikiwa, ujue ndicho kinachoshikilia hatima yako.
Amen. Amina.
Hukumu inatoka kwenye kiti.
Amen.
Hakimu akikaa kwenye kiti pale, yale Aliyotamka
Ndio.
Amina.
ni kiti cha uhakimu kimetamka.
Amen.
Lakini akiwa nyumbani kwake, chochote atakachotamka watu watakiona ni cha kawaida.
Amina. Amen. Amina.
Watu wataona ni mtu tu kasema.
Amen.
Lakini akirudi kwenye kiti cha ujaji, akatoa hukumu kwamba huyu anyongwe, hakuna atakayebisha.
Ndio. Ndio. Amina.
Kwa sababu ni kiti cha ujaji kimetamka.
Amina.
Sema amina yenye ushindi kabisa.
Amina.
Antipa alikaa kwenye kiti cha shetani.
Amen.
Ndio maana kiti kile kilitoa amri kwamba auawe, mauti impate, mauti imshughulikie.
Amina. Amen. Amina. Amina.
Na hakuna aliyebisha, kwa sababu ni kiti kimetamka.
Ndio. Amina.
Hivi viti vya enzi vya shetani ndivyo vinavyotamka wewe uendelee kuteseka.
Amen. Amina.
Ndio maana leo tunahitaji kuvivunja, vitoke katikati yetu.
Ndio. Amina.
Utakapoomba vizuri, kiti hiki kikavunjika, ndipo utakapofika kwenye hatima yako.
Amina. Amina. Amina.
Sema amina mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Unapoona viti katika ulimwengu wa mwili, ujue na katika ulimwengu wa roho vipo.
Amen. Amina.
Sema amen.
Amina.